Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Mimi hata kabla sijazungumzia uchunguzi ambayo wamefanya maafisa kwenye idara ya ulinzi kuhusu kutekwa nyara kwa mbunge wa Juja George Koimburi, kuna kitu nimekutana nayo usiku huu kwenye mitandao ya kijamii and kiukweli mimi kimeniuma sana. So hii video, acha nikusimulie kinachoendelea kwenye hii video. So there was a distressing incident at Igegania Hospital in Gatundu North, Kiambu County, on Tuesday evening after a child died under unclear circumstances, with witnesses reporting that medical negligence may have contributed to the tragedy. Now, a video circulating on social media shows a visibly distraught man, believed to be father, carrying the lifeless body of his child through the hospital corridors, accusing them of failing to act in time to save the child. In a moment of grief and fury, he is seen shouting at staff and confronting one of the hospital security guards who had stepped in to try and manage the situation. The grieving man briefly lashed out physically, prompting the guard to retreat as other patients watched in stunned silence. According to sources familiar with the situation, the child had been at the facility for several hours before succumbing to what many believe were preventable complications. Umenielewa mtazamaji wangu? So kwa lugha nyepesi kabisa, hii video ambayo unaona hapa, of course huyu jamaa anamslap security guard. So what happened ni kwamba wakati alifika kwenye hospitali mtoto hakufanyiwa kitu kwa sababu madaktari walikuwa wana strike, hawakuwa wanafanya kazi, so it means hawashughulikii wagonjwa. And unajua hii si kwamba ni kitu kinashtua kidaktari ama si nini, eti mtu ni mgonjwa amezidiwa alafu sasa aanze kumwonea huruma. Wameona vitu vingi sana, watu wanakufa kila siku, you understand? Not that ni kitu ambacho watu tunatakiwa kufurahia or madaktari wanafurahia, but ni kitu ambacho wameona ikifanyika. So huu jamaa alipewa mpaka transfer, lakini wakawa wanafika wanaambiwa haiwezekani, so wakarudi. Muda ukawa unaenda unaenda, so mtoto akalemewa akafariki. So jamaa akawa ana hasira, amebeba mtoto pale and anajaribu kama hasira anayo pale, amepoteza mtoto, madaktari wako pale, anajaribu yani hapo sasa hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So a very big shout out by the way kwa huyu soja ambaye amempiga, kwa sababu sasa soja hangeweza ku react, you understand, kwa sababu sasa mtu amebeba mtoto wake amefariki, then yeye mwenyewe ana hasira hivyo, yani analia, soja alitaka tu kumwambia okay, it's okay, tusilete kelele na nini, lakini jamaa naye akawa anampiga and he was like, nimekaa hapa tangu asubuhi hamjanisaidia na vitu kama hivyo. Kuna watu nimeona wanalaumu kwenye hii drama, nimeona watu wengi wanamlaumu, I mean wanalaumu madaktari kwamba hata kama kulikuwa na strike wangemsaidia tu huyu mgonjwa. But let me tell you, ni ngumu sana. As much as hatutaki kupoteza maisha, but ni ngumu sana. Daktari naye anapokuambia mimi sifanyi kazi jamani, sisi tumeenda strike, I think kuelewa itakuwa vigumu kwa sababu wewe una expect wakusaidie, but again on the other side kuna vitu ambavyo vinawazuia kukusaidia. Umeelewa? No? Wanaweza wakatamani kusaidia, but again na wao pia kuna vitu hawafanyiwi vizuri. So of course at the end of the day lazima wanalaumiwa viongozi kwenye serikali na idara ya afya, kwa sababu wao ndo walitakiwa kuhakikisha kwamba hawa madaktari wanapata kitu ambacho, I mean, wanapata vitu ambavyo wanataka, then mwisho wa siku watu washughulikiwe. Inaumiza sana kuona viongozi wa UDA bado wanaendelea kugawa hela kwa kusema kwamba jamani ni empowerment programs na nini na nini. Hebu hakikisheni kwamba mahospitali zetu zinakuwa vizuri bwana. Wewe unaona maisha ambayo jamaa anapitia sasa hivi. I think hii video wacha nikupe, nataka nikupe nafasi uione hii video. Ni video ya masekunde tu uone kitu ambacho jamaa anasema, kwa sababu anaongea kwa lugha ya Kikuyu kwamba nilikuwa hapa tangu si muda fulani alafu hamnifanyii kitu.
Okay, umemwona jamaa kitu ambacho amefanya hapo and kiukweli namuelewa kama mzazi. Okay, naelewa situation nzima jinsi ilivyo. Jamaa na hasira, soja naye anakuja kutuliza, inakuwa ni noma kwa sababu ni mfanyikazi kwenye hiyo hospitali. Watu pia sasa there is nothing they can do about that. Inabidi waangalie tu. Unaona mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So serikali, let's do something when it comes to masuala ya afya ya wananchi. Tunaweza tukawa na utofauti, tunaweza tukawa na nini, lakini wacha watu washughulikiwe kwanza. And mimi naamini watu wakishughulikiwa kwanza itakuwa ni vizuri, alafu mambo yataenda tu sawa. But tukiendelea kubishana bishana, si nini imefanyika vipi, hebu tu discuss mbona madaktari hawajapewa kitu ambacho wanataka au nini. Sidhani kama madaktari ni watu ambao wamechizika kiasi cha kwamba hawaoni umuhimu wa kusaidia watu na labda wanataka kusumbua serikali. No, there is nothing like madaktari kusumbua serikali. Ni serikali tu wapatane na madaktari, mambo yaende vizuri and all will be okay. So idara ya usalama kupitia viongozi wake wamefanya uchunguzi kuhusu utekaji nyara ambayo ilishuhudiwa kaunti ya Kiambu, ambapo mbunge wa Juja George Kimburi ama Koimburi alitekwa nyara na watu, ilidaiwa alitekwa nyara na watu wasiojulikana. Nadhani hata kabla sijaendelea itakuwa vizuri kama nitakupa video ya hawa viongozi kwenye idara ya usalama wakielezea ni vitu gani walipata baada ya kufanya uchunguzi kuhusu utekaji nyara wa huyu mbunge wa Juja.
Well, an Inspector General of Police, Douglas Kanja, says there is no evidence to show that Juja MP George Koimburi was abducted. According to IG Kanja, an investigation into the Ruruai coffee farm in Kiambu County, where the MP is said to have been dumped, has resulted in conflicting reports so far. Police have interviewed 5 individuals in connection with the alleged abduction, but they are yet to question Koimburi as his family had blocked access to him. Rose Wangoi has more details.
Juja Member of Parliament George Koimburi was allegedly abducted outside a church in Mugutha, Kiambu County on Sunday. Video footage of the incident shows the MP being driven away. He was later found unconscious, dumped in Jacaranda coffee plantation. However, Inspector General Douglas Kanja has cast doubt on the video, stating that investigators had visited the location depicted in the footage.
Police officers from Juja swiftly responded, visiting the alleged scene and thoroughly documenting the area. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match.
Further raising suspicion, according to IG, the caretaker of the coffee farm seen in the video denied witnessing any such incident.
The caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident.
Initial reports claimed Koimburi was located by a random bystander, and findings from the investigations revealed the lawmaker was ferried to a medical facility.
They confirmed that the vehicle used to transport him, registration numbers KCJ 660P, belonged to the Honorable Member of Parliament George Koimburi and was driven by one Frida Jerry, who was also the first responder at the alleged crime scene. The hospital did not disclose the nature of the treatment or the first aid administered, making it difficult to assess the extent of the alleged injuries.
Investigators are actively pursuing multiple leads and plan to interrogate the MP himself.
To date, the investigating team has interviewed and recorded statements from 5 individuals, with several more Expected to provide their accounts, and particularly Honorable George Koimburi, whom we shall interview at the earliest opportunity after his family objected to our attempts to reach him. This progress underscores the National Police Service commitment to uncovering the truth regarding the abduction allegations.
The legislator has been under investigation for a land fraud matter, and a consent to prosecute was issued by the Office of the Public Prosecutions, ODPP.
The Member of Parliament, fully aware of police intention to arrest him, evaded arrest by escaping on a motorcycle with his private security and switched off his mobile phone. His car, occupied only by his driver, was intercepted, and the driver was arrested but later released after recording a statement. The MP only resurfaced yesterday, coinciding with the abduction claims.
The case has stirred political controversy, with Wiper Party leader Kalonzo Musyoka condemning police claims that the MP staged his own abduction. On Monday, former Deputy President Rigathi GACHAGUA claimed Koimburi was tortured by his captors before they dumped him.
If our investigations clearly indicates that certain offenses had been committed, then those who have committed those offenses will also be dealt with as guided by the laws.
Rose Wangui, NTV.
Mchezo bado unaendelea, lakini mimi nataka nikwambie kitu, nataka nikufungue macho tu. Usiwahi kuamini mwanasiasa hivyo rahisi rahisi kwamba kumbe hivyo alafu unaamini tu mara moja. Sometimes kaa chini, fanya tu hesabu zako kidogo, jiulize maswali muda mwingine, usiamini amini kila kitu ambacho unaona. Ya, jiulize maswali kwamba mbona kama hii imefanyika hivi, mbona iko hivi na tunaona iko. Sometimes umiza akili kujaribu kutafuta labda ni kitu kipi kingetokea apart from hiki ambacho tunakiona. Both sides, by the way, I'm telling you. Wale ambao wako kwenye serikali, wale ambao wako nje. Unajua wale ambao wako nje tofauti ni hawako tu kwenye serikali, ni wanasiasa, ni wale wale. Unaona hawa watu ambao mnaona hapa wanasiasa, trust me, ni wale wale tu. Utofauti ni kuna wengine wana kazi, wengine hawana kazi. And of course wale ambao hawana kazi wanaweza wakatamani kukuonyesha wao ndo wazuri, waingie kwenye serikali na wao wapate kazi. It's just the same way wale ambao wako ndani watakusumbua, watakunyanyasa, watakufanyia hivyo vitu vyote ambavyo unaona. So before uamini mwanasiasa yoyote, sio kitu kimefanyika, kuwa makini sana. Sio kama tunaelewana hapo. Now, nataka nikuchambulie hii story ya abduction politically though. Ukiangalia vizuri hapa, Team Rigathi GACHAGUA wamefail big time. When it comes to swala la abduction ya huyu George Koimburi, I'm not saying that abductions hazifanyiki, trust me. Abduction, extrajudicial killing zote zinafanyika. And by the way, serikali yenyewe, hata wewe sehemu ulipo unajua, una taarifa kwamba wamekuwa wakihusika kwenye utekaji nyara ya wananchi ambao wanaenda kinyume na wanavyotaka. Hiyo tunayo hiyo taarifa. We all understand that. Umenipata? Tukishaelewana hivyo vitu vyote, nataka uangalie hii story na uone kisiasa, kwa sababu hapa watu wanashindana kisiasa, ni nani yuko right, nani yuko wrong. But sasa angalia namna ambavyo kwa upande wa serikali watakuwa wamemuweza Rigathi GACHAGUA na hii story yao ya abduction ambayo ilimkuta huyu George Koimburi. And before hata nianze, by the way, hii story, kuna mtu niliona ana comment, Double J, mtu anajiabduct vipi? Kuna kitu mwanasiasa hawezi akafanya? I'm not saying hakufanya mali, alifanya. But ukiniuliza kama mtu anaweza akajiabduct, trust me, kuna kitu kinaweza kikafanyika. Okay, mission not that amejiabduct. There is nothing like mtu kujiabduct. But anaweza akafanya mchezo itokee picha kwamba alikuwa abducted. Elewa. Huwezi ukajiabduct. Kuabduct mtu ni kama kumhangaisha, unamchukua, unamfunga mkono, unampeleka sehemu hajui nini. Huwezi ukajiabduct, huwezi ukajipeleka sehemu hujui. Huwezi ukajikata, huwezi, it's something ambayo practically inakuwa vigumu. Umenielewa? Huwezi ukajifunga mkono, huwezi ukajinyima chakula. You understand? So there is nothing like mtu kujiabduct, but there is something like mtu kupanga ili ionekane amekuwa abducted.
Sasa iko hivi hivi ndo hawa maafisa wa polisi wanawatandika kina George Koimburi na kina Rigathi GACHAGUA. Number one, hospitali yenyewe haijatoa ripoti kuhusu injuries ambazo alipata huyu jamaa, kwa sababu ukishakuwa abducted na kutupwa vile ambavyo alikuwa ametupwa, of course anapelekwa hospitali. Unapelekwa hospitali kwa sababu gani? Afya yako sio nzuri. So hospitali number one ingetoa ripoti ya huyu jamaa kwamba huyu ameletwa hapa akiwa na shida ya ABCD, magoti imegongwa gongwa, kifua kidogo imeleta shida. Toa kwanza ripoti hospitali ndo tujue, kwa sababu hakuna mtu ambaye atajivunja mkono, hakuna mtu ambaye unless otherwise, hakuna mtu ambaye atajikata, hakuna mtu ambaye atajigonga kichwa. Ukipata sasa unajigonga kichwa huku siku umepasuka huku, haiwezekani. Ni mtu anaweza kafanya hivyo vitu. So serikali kama, I mean, hospitali kama ingetoa ripoti kamili kwamba hiki ndio kitu ambacho kimefanyika, wangewatandika hawa watu kwa namna moja au nyingine. But hospitali kufail kufanya hivyo, automatic mtu anaanza kujiuliza maswali. Number two, wao kama team Rigathi GACHAGUA wangewatafuta hawa witness wenye walikuwa hata kanisani pale, wamhoji hata mhubiri pale, wamuulize what happened. Soja yuko pale kwa gate, aulizwe ni kitu kipi kilifanyika wakati anachukuliwa pale, what happened. Do you know ni mke wake George Koimburi ndo alifanya interview, ni yeye tu alifanya interview. So mwisho wa siku inaonekana kama ai, wewe ndo ulifanya interview, mbona watu wengine hawakufanya interview? Those other guys walikuwa wanaongea kesho after kwamba mbona mnamteka nyara? No, nini inaonyesha alitekwa nyara? You know, wanasiasa can lie whether yuko nje ama yuko ndani, they can lie, but again politically speaking they are not making sense. Unpopular opinion though. Nimekwambiaje? Hospitali haijatoa ripoti, so mnataka tuone vipi kama huyu jamaa aliumizwa? Number two, unajua DCI mpaka wanasema kwamba walifanyia watu interview mpaka wenye shamba anasema haya, sisi hatujui hiyo hiyo ni gani hiyo. Haya, wale ambao walitangulia kufika pale, yani hawakupatikana na watu ambao unajua wale ambao walimpata George Koimburi ni wale ambao walikuwa wapi? Ni watu wake. Gari ambalo lilimpeleka hospitali ni gari, si kama mtu ananielewa. I'm telling you, usimwamini mtu hivyo hivyo, usimwamini mwana, bora tu ni mwanasiasa, kuwa makini kabla hujamwamini. Wanasiasa kuna wale ambao wako ndani na kuna wale, mtu asikwambie eti wale ambao wako nje sasa ndo wazuri. Hakuna bro, yani hao wakipata hiyo wakiingia ndani inakuwa ni tofauti. Ruto ni opposition leader ambaye alipata nafasi, nyie mnaona namna ambavyo ana behave. Akina GACHAGUA ni wale ambao walikuwa kwenye serikali wako nje, mnaona. So angalieni vitu. Number 3, hata kwanza watu wa kanisa ndo wangeitoa hii kitu vizuri, like wangefanyiwa tu interview waseme, jamani, sisi tulitoka hivi, mheshimiwa ikawa anatoka hivi, naye watu wakamshika tu cha lazima. Sisi tukawa tunajaribu kupiga nduru inakataa, wale wanaenda tu. Unaona, hawana evidence, hawana evidence. And let me tell you, GACHAGUA, hesabu za GACHAGUA ni hivi. Hapa amefail, lakini mimi nakwambia hata kama mtu hataki nimwambie. GACHAGUA aliweka kwenye mind kwamba Wakenya washaamini kwamba akina Ruto nao wanafanyaga abduction, na ni ukweli. You know there are some things tusidanganyane. Serikali inafanya abduction na extrajudicial killings. Hivi ni vitu ambavyo tunajua sote hapa, hakuna mtu ambaye ni mgeni, unless mgeni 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 kabisa. So yeye aliweka kwenye mind kwamba watu wanajuaga kwamba hawa majamaa wanatekaga watu nyara. So what we do, sisi wacha twende tu tuseme kwamba alitekwa nyara. Kwa sababu mtu anasema ai, mtu atapelekwa vipi hospitali kama hakufanyiwa kitu? Sawa, hospitali ni biashara ya mtu, mtu anaweza kaongeleshwa na watu wengine. So at the end of the day mambo can happen bwana. Sasa wewe endelea kusema haiwezekani. Haiwezekani kwako, kwa hawa watu inawezekana, it's possible. So kinachoendelea, not that Wakenya wana support serikali kwamba wameonewa. Not that pia wanakuwa supported. No, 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 no. In fact hawa maafisa wa polisi, angalia watu wanavyowashambulia. And people are attacking them because there are those times ambazo hawakuwa wanashughulika hata watu wakipotea, na tulikuwa tunajua vizuri hawa ambao wamepotea kwa sababu gani? Wametekwa nyara na serikali. So ndio maana unakuta hasira inapanda, hasira inakuwa juu.
Not that watu wanawasupport, hapana. Sema tu politically speaking ndo akina Rigathi hawakujipanga vizuri na history ya abduction, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaonyesha. Ni ile tu wanatumia ile kuna dhana hiyo hiyo ndo wanatumia, like wananchi wanaelewaga kwamba serikali ya Kenya Kwanza huwa inateka watu nyara, so wataamini sisi tuki you have to prove bana, sometimes prove kwamba alitekwa nyara huyu msee, sio kama unanielewa. Anyways, sitaki nipitilize. Wewe unaonaje kwanza? Wewe unaonaje? Wamefanya uchunguzi, politically speaking ndio nazungumzia. I don't know what really happened. Kwa sababu sisi tunajaribu kuangalia tu possibilities za kutekwa nyara, kujiteka nyara or kupanga ionekane alitekwa nyara. You understand? We are not sure kama kweli ilifanyika hivi, ilifanyika hivi, ilifanyika hivi. So mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. Sio kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu, uniwekee hapa chini kwenye sehemu ya comments. But again, wewe ambaye tumekutana for the first time bwana, very big shout out popote pale ulipo. Mimi nachokuomba ni subscribe kwenye hii channel. Utakuwa na I mean, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kunisupport kwa kushare, mimi nitawashukuru sana ndugu zangu kama mkishare hivyo, inamaanisha kuna watu ambao pia watakuwa wamepata nafasi ya kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi sana, lugha ya Kiswahili, and I hope everything will be okay. In case of anything, mtu unanishtua tu hapa, tunaona inakuwaje. Kwa wale ambao hawakuona update ya Cynthia, Cynthia tulimtembelea. Good news ni kwamba amejifungua. Tulienda pale, alifurahia sana kiukweli, tukamlipia bili ya hospitali, tukamnunulia vyakula, shopping kidogo nyumbani pale, tukaangalia namna ambavyo wanakaa and she's okay, she's good to go right now. But again kuna watu ambao pia waliahidi kumsupport kwa vitu vingine and bado mimi nawashukuru sana kwa kusimama na huyu Cynthia. Hii ndio video yake. Bye bye.